Mtazamaji, wito wa kufanywa kwa mageuzi ya dharura katika sekta ya madini hapa nchini umeendelea kushika kasi, huku wahandisi wakieleza wasiwasi kwa utajiri wa madini wa nchi hiyo unaonufaisha raia wa kigeni kuliko wa humu nchini. Akizungumza katika hafla ya chakula cha jioni ya chama cha wahandisi wa madini Kenya, rais wa taasisi ya wahandisi Kenya, Mhandisi Shammah Kiteme, aliwataka wataalam kushinikiza mbinu mpya ya uchimbaji madini, akihoji kuendelea kwa usafirishaji wa madini ghafi nje ya nchi na utepetevu ama upetevu wa fursa za ajira kwa vijana wahandisi. Anasema mageuzi ya kweli yanaweza kubadili sekta hiyo kuwa nguzo muhimu ya ajira, uanzishaji wa viwanda na kujitegemea kiuchumi.
As you sit here, what are you doing when mining licenses are issued to foreign firms so that we only get royalties? And I know we get 4%, and out of that 20% shared to some entities and 10%. What are you doing when these firms poised to get our own gold and to benefit shareholders seated in London, as we just take share of taxes, royalties, and unquantified revenue? What are you doing? Why can't we mine this gold locally, process it in Kenya and export? How many job opportunities can we create if we go this route? As opposed to the situation whereby we only get royalties.